To. When I was a little girl, my grandma told me that I could be just anything that I wanted to. She said that everything I work for, everything I wish for, everything I look for, it is right in front of me. Everything I work for, everything I wish for, everything I look for, it is right in front of me. And she said, "Haba haba, ujaza kibaba. Haba haba, ujaza kibaba. Haba haba, ujaza kibaba. Haba haba, ujaza kibaba." When I was a little girl, my grandma told me that it's the little things in life that's gonna make me happy. When I was a little girl, my grandma told me that it's the little things in life that's gonna make me happy. She said that little by little, build up the measure. Don't ever give up, keep on moving. Little by little, build up the measure. Don't ever give up, keep on moving. Haba haba, ujaza kibaba. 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 Sing it. Haba haba, ujaza kibaba. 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 Haba haba, ujaza kibaba.
Yo, yo, what's up? What's up, good people? Being on a Thursday, that has been Stella Mwangi anasema haba haba hujaza kibaba. If you're just joining in, this is RK Radio and the show is Way Out Wave Show with me, Sharon Bolay.
Corina here, and being on a TBT edition, you know what we do, yeah? Our topic today is always the same, huh? Tuambie, what do you remember while you're growing up? Just a good moments, that's all you want to know. Good moments, let's share. Let's know what you are about. And guys, don't forget that tuko live pale kwa YouTube, it's RK Radio. And pia pale Instagram, it's RK Radio 254.
Pia pale kwenye Facebook it's RK Radio na kwenye TikTok it's RK Radio Eldoret. Na pia unaweza pata kwenye personal handles, mimi unaweza nipata pale kwenye TikTok at Shazbalay or at Random Girl.
So let's do this. Let's hear those moments. Huh? Tuambie, what is this specific moment that you remember? Unaweza sema damn, huh? Hii ni moments, Yes, hii ni moments siwezi sahau.
Those are the days.
Eh? So I really want to hear someone. I'm seeing Who Davy Music sema hey hey to you. I think I'll start with mine today. So specific moment that I have while growing up, I say it's fighting with my sister. And we still do that up to date. Up to date. So those are one of the TB. I think there was this time I remember she used to bully me a lot. Oh, I used to bully her. We used to bully each other a lot. So I remember this day we went to Ocha. And my grandma was like, "Nyinyi mumezoeana sana. Let's do this, eh?" Akaleta fimbo mbili. So kuleta fimbo mbili, akanipea moja na the other one akapea sister yangu. So like mfight, mwenye atashinda ata respect mwenzake.
Yeah, sure.
Hey, hey.
Najua ulishindwa, ulipigwa.
Sorry for another day. At least I have those moments.
Inakwanga hivyo ukipata yule msee mwenye anakwanga mchokozi sana, we find yeye ndiye anakwanga mchokozi hivyo anapatikana.
Hapana, hakuna venye anaweza nipiga. Ni mdogo.
Obviously.
Guys, tell us which are those moments, eh, unakumbuka and you're like, damn, these are TBT.
Those are the days.
It can be a good moment and it can also be a bad moment, as long as it's a TBT to you. Eh? Let's share. And as usual, yes, we always start with the news, what is trending on news there. And I think whatever that has been trending since yesterday, It's Riggy G, eh?
Yeah, Riggy G.
Our deputy pale. But kuna some point mi siwezi blame.
Mbona?
Because yes, Muislamu ajui hizi protocol za nafaa kuinama after how many minutes or what I'm supposed to do in the next minute. Hajui. It's like there's a time we went with someone, I don't want to mention names. Tulienda naye at a Catholic church. So you all know those protocols za churches. Different churches have different protocols. Eh? So, and she was like, "What is happening? You guys are standing a lot. You guys are sitting a lot. You guys mna kneel a lot. You guys, I don't know." So if msee akicheka Riggy G, kwanza specific person akijaribu kucheka Riggy G, I'm like, "Damn, you're not so special."
But Okay. So ukiangalia Riggy G was with the president.
Yes.
But now you find that the president was kinda alikuwa akifollow up yeye hakukuwa ile mbaya sana, but the president is not a Muslim.
What? Unasahau president wetu anajua hadi Kigiriama.
But okay,
We are talking about Ruto huyo.
but
Ruto akienda aende kunaitwa aje? Uliona aliongea ni Kisomali akienda Mandera. So unaweza mla please let's way out.
But okay, like ya Riggy G naye, it was hiyo
Alikuwa na bend over hata tukinao.
that one was like hiyo yake na ilikuwa different sana juu at least ukiona wasio like wako ile karibu wanainama, you'll immediately follow them. But ile ya Riggy G alikuwa mbao sana, like alikuwa
Sasa unajua what happens after iftar, that's when you go. So unaweza imagine alikuwa maybe ameshiba hizo stuff za hizo mankuli mankuli za Waislamu, eh? Na maybe yeye amezoea zile zao za kule. Si juzi tumeona ameenda kwa akapewa zinaitwaje hizi za kuchemsha?
Uji na nduma.
Yeah. So you can imagine huyu msee, hey, amepiga manini zake hapo, matobosha manini. Ha? Sasa ameshiba sana, naona akienda hivi anaweza toa.
But yesterday, okay, yesterday, yes, there was this thing going on that okay, now give Riggy G a name. Then people are like, many people are giving Riggy G Abdul. I was like, what does Abdul mean? Because many of people are like, ah, that is Abdul. Alafu now today I've seen there was this at okay, now yesterday we gave a Riggy G a name that was we gave Riggy G a name. Now let's give a President Ruto a name. Then people are like, Ali Iba Kura. You understand zile.
You Kenyans joke a lot, by the way. Honestly, we joke a lot. Anyway, moving from that, let's go pale kwa ule anaitwa nani? Yesu wa Tongaren. We saw that over the weekend Njambi Koikai went and visit him and alimwambia ataingia mbinguni.
Yeah, Njambi Koikai went there. Juu ya reggae ama?
Juu hizo madread. So this comes okay, this takes me back to anajiita nani? Pastor Ezekiel.
Ezekiel, yeah.
Yeah, Ezekiel anakuambianga kama uko na dreadlocks una ndoa.
Yeah, imagine Pastor Ezekiel amefanya men kwanza ladies, Pastor Ezekiel amefanya most of the ladies huku nje wamenyoa just because that Pastor Ezekiel told them that, you know what, hauna nyota ya ndoa because of the dreadlocks.
Okay, do you think that's okay? Like does your appearance ama mostly does your hair matters with those things? Because say tunaona the same dreadlocks zimeingiliwa tena na Yesu wa Tongaren pale. Akamwambia Njambi, you're not going to heaven bana. Wewe kuna venye hell na wewe mko Viusasa pamoja.
Ati
So kuna venye, okay, some things don't make sense to me. Like, who are you to judge? Okay, tuna understand wewe ni Yesu. Kwanza ulikataa kusulubiwa. Christmas nini, Easter imepita, wewe ulisema yako ni July.
July, of which we are waiting 'cause July iko inafika tu, si mbali.
Itafika. Itafika. Haiko mbali, itafika, imagine. And I can't wait hiyo time ikifika, excuses zitakuwa ni nini? Ama atakuwa ashatengeneza excuses zingine. So you are this person who is afraid to even take the consequences that Jesus took.
Yeah, sure.
And you are here telling us that someone can't go to heaven because they have dreadlocks. So I'm like, and you?
Ati?
Let's judge you. Yeye sasa.
Yesu wa Tongaren.
Eh. Na yeye je?
Yeah, so I'm seeing a comment here.
Heat wave in the house.
There's someone that was Filba alikuwa anasema hello. Then I'm seeing that is Balala Biz anasema leo tuko live mbili. July tunaenda Tongaren. Alafu anasema Corina, welcome back.
Thank you, thank you.
Yeah, so tukiendelea endelea pale na the news, we are seeing that three teachers have been arrested pale Kisii.
Regarding with that boy, form 4 student mwenye aliumizwa the private part, and so the teachers, I think they'll have to what face law pale kwenye Ogombo Law Court, and we hope that huyo mtoto atapata justice because you know teachers, okay, there's a way. I thought mulifunzwa there's a way ya kupiga mwanafunzi, like there's a way to punish a student.
Punish.
Like how can you, mnaweza piga aje mtu hadi mnamuumiza?
But I thought that hiyo nini ya kupiga wanafunzi tulitolewa. It's all about punishment right now.
Yeah, by the way, ilitolewa. Then I'm like, imagine, okay, hata kama still iko, hata still yes, some students need to be punished, but there's so many way to punish a student. Unaweza mpatia punishment, unaweza mpiga, unaweza mwambia alale chini umpige, but that was extra to them. And I think we have two more, they are still being suspected.
But if you look at it, since January, we have seen those cases a lot. There was this form one student.
Yeah, sure. Mwenye alikufa.
Imagine mtoi amejoin two and then akapata kichapo and all that. Then we have, okay, I don't, they didn't die, the kids, but the teachers, I think the same place, Kisii again.
Bado tu ni Kisii, yeah.
Yeah, so I think there's a problem there. Ene anasema Hiteve anasema nimeona video ya wanafunzi wa dom na home theater na swali, what's the weirdest thing uliona dom? Teacher siku hizi hawajui kupiga, sisi tuliwatwanga lakini walijua where to hit bila kutoa damu. Yeah. Okay.
Ati wanafunzi na home theater shule.
So
Okay, unajua hujapata ya heatwave about that.
ndo nasema amesema what's the weirdest thing uliona dom?
Wow, hiyo naye ya home theater.
Mi naweza sema mi ni kulala nikiwa niko ready. Juu ya preps ilikuwa saa 9.
Oh, ile kwa kumbe tu ulikuwa nayo tabia.
Hey.
Mimi oh, mi nakumbuka nilikuwa naoga alafu navaa naoga usiku.
You are ready ready.
Juu for real ilikuwanga tu ile tu kengele ikigongwa hivi 10 minutes dom imefungwa, so you like akiipa Mr. lala kila siku kwa jua. So ilikuwa inafika ile time ukifika tu dom hivi usiku unaoga, alafu unaekanga tu unavaa shati cause shati hata itajikunja kunja but kuna sweta juu, so skirt ndo take up. Yani kengele ikinokiwa tu hivi umevaa skirt, unajua umelala na socks, so tu ni skirt na tafi, hata tafi unaweza kimbia uvalie class.
You are ready to go. So Danbo anasema Heatwave nilicheki hadi wana watch EPL usiku. I'm wondering how they get those things to dorms. I think nowadays kuna ile we're in a modern, it's a modern world. So hizo kurestrictwa mingi, I think because when I was in high school I remember that we used to watch TV only during news, hizo time za taarifa.
But every day?
Yes, every day we used to watch. That is Loreto Girls pale Limuru.
Eh, sisi
We used to watch news pale dining mkikula. Then after that ni hivyo.
Ah, yeah, ile time yeah, ile time ya mi what I used to know ni ile time tu mko dinner jioni hivyo ndo kidogo kidogo hapo, lakini ya saa 3 preps imeshika.
Either ya saa 1 ama ya saa 3 in between. Si ndio hiyo time ya dinner. Hapo tu kwa dining kidogo and then after that I know on weekends tulikuwa we were allowed to watch like hizo masoap opera, hizo manini I used to watch.
Yeah, weekends ma movies hizo, you have entertainment, unaweza request, yeah.
Yeah. Heatwave bado anaendelea sema Danboy hawa wanafanya nione enyewe si kufanya vituko high school.
Naona Balala anasema we kumbe sahi tulikoma shule poa preps ya 3.
Yeah, we used to go preps at 3, imagine.
Alafu anasema sisi ati sisi tulikuwa tuna watch Telesolo please, Telesolo Teli Sato pekee after 2 p.m. Mpaka
And unaona hata hapa Dama anasema manze na vile shit ka hiyo was illegal them days. I think this really changed. Indeed, they really changed. Heatwave TV every day, Corina we ni dynasty. Sisi ilikuwa Sundays only evening. This was every day during news. I think that's why I even
like nile tu si nile time ya dinner cause you having supper.
Yeah, and I think to me it kind of encouraged me to be, because I used to like the way kina, by that time I think I used to love Naisula Lesuuda. But that time she was a TV a news anchor there, and I think I used to love that. Eh? So these are one thing that is really encourage hata kupenda, I think, journalist and all that.
What you are doing right now.
So yeah. So I think that's one thing that encouraged me to be here today. So maybe ningekuwa na watch every weekend, maybe singekuwa na hiyo interest. Who knows? So guys, tukiendelea endelea pia naona pia Eldoret yesterday, I think was this yesterday, kuamkia jana. There was a fire pale West Market.
Yeah, sure.
And a lot, almost 30 stalls were burnt down. And we're seeing that today market chairperson pale anaitwa Mutua pale amesema kuwa it's high time the county government talk to the traders pale, the entrepreneurs, na wajaribu kuongea na how they can help the situation, because right now we're seeing that even the economy is bad.
Yeah, sure.
And I think there was this guy ali lost almost 400,000.
You know, The bad thing ni moto ilianza around 11 p.m.
Mzigo ya 400,000.
At night, but there was no Anyone to kuzima moto, na moto ikaenda hadi jana kitu masaa 8 hivyo moto still ilikuwa like hakuna fire extinguishers zililetwa.
Any.
So I'm saying that is Abala Labiz anasema Naisula akiwa KBC, so tuseme Corina anaingia bunge 2027.
I tell you. I tell you. Heatwave, achana na mimi. Heatwave, Mustafa 001 anasema niaje niaje, poa sana. Eti Lorin ameita meals ya jioni high school Kenya dinner. Ulisomea wapi? Ni supper bwana. Leave me alone, Heatwave. You can't call githeri dinner.
Kwani supper haikuwa githeri?
I think Mtu anasomea Loreto saizi maybe aniambie, maybe I don't know saizi venye kunaendelea, but we during the week I think we even had used to have a chai ya maziwa, something like, na shule mingi siku hizi haina, ama that time hakukua, like you used to choose in between strong tea ama white tea.
Between strong tea, chai ya maziwa.
Yeah. And then Don Boy anasema group of schools maneno. Ah, please niacheni tafadhali, muniache tu. And there's this drama I really wanted to talk about this, yeah? There's this drama imetokea pale Tana River County. There's this I was about to say Chile. My bad.
Your bad.
So there's this girl, she's in Kenya Methodist pale Malindi, medical. So ako na mtu wake pale Tana River. Oh, let's put this name. Let's say it, yeah, Tana River. So ni ile day unaona ni weekend, unasema, "You know what, let me go and surprise my babes." So mdem ndo huyo amechukua gari ile asubuhi kabisa. Sasa unajua sasa ni Saturday, maybe alikuwa aende Friday, akaamua kwenda Saturday asubuhi. So akaenda Saturday very early. Kwenda kufika akaknock. Guess who opens?
Obvious tu ni dem.
Ingekuwa dem at least.
Mama.
Mama yake mzazi. Mama yake mzazi. Na anamfungulia huku amevaa leso.
You know, I'll just change this story. Mama, I've been tracking you because I just wanted to know where you are. And
Hapana, this is a boyfriend whereby ashaintroduciwa kwenu. Si ati something that you are doing, the parent doesn't know.
Okay, so
So the mother used to know that this is my daughter's boyfriend. Okay, after that, dem alipoona mamake alipiga nduru. So that it kinda ilishtua majirani.
Ili create attention, yeah.
So majirani wakaanza kutoka. So mamake akamvuta ndani na akamfungia ndani. So apparently dem akajaribu kuongea. So kulingana na this is a neighbor mwenye anapeana story. So anasema alikuwa anasikia story, sauti inakuwa raised, mara inaenda, you know, the way watu wanashout, then kidogo kidogo sauti ikanyamaza.
Ikanyamaza.
Immediately after sauti nyamaza, akasikia mlango umefunguliwa na mama akatoka mbio. Toka mbio. After like 5 minutes, then there's two ladies came in. So kukuja, I think maybe the lady fainted. So mama akapata chance ya nayo nayo.
Ya kutoka,
So during this time, madem akakuja, I think chali aliona, "Hey, situation hapana, huyu dem anaweza kufia hapa, acha niite mabeste zake." Sasa akaita mabeste zake. Kuita mabeste, dem akaamka, akaanza tena kupiga nduru, "Ako wapi mamangu? Nitakuua."
Hata hapo lakini, okay, lakini huyo mama naye hakufiki. Hey, mi hapo mi kama ningekuwa mama ningecheza game.
What will you Do? Find out that you are sharing your boyfriend with your mom.
Unajua mi kama ningekuwa huyu mama ningejitetea nimwambie, hey, so, son-in-law hakukuwa ana feel vizuri.
But umefungulia ukiwa na leso. How can you even explain that situation?
Singekuwa na leso ningemuexplainia son in law kwa feel vizuri, so I had to come ndo nikupigie simu.
So apparently tunaambiwa it's been that month, I think say this, I think maybe March ndio I think Feb alikuwa ameintroduce Chali kwa babake akiwa mgonjwa usi, then Chali akakuwa na contribute kwa hizo bills. So unajua mtu akiwa nini usi, the bills and all that. So Chali akakuwa na come through anasaidia and all that. Unfortunately, the dad passed away. So it's just March the dad passed away. So they're still even healing on this tragedy moments, and then something of such comes out. Do you think these people sit down at some point and even have a talk?
No. Kwanza the daughter, I know for now the daughter ako na mauchungu. The daughter sahii uchungu ako nazo hadi huyo mama wake asimkaribie because anaweza, she can do something bad of which ata regret baadaye.
Because hata tunaambiwa after hiyo scandal yote, mdem alitoka tu na viatu ameshikilia, so wali na chali up to now, tunaambiwa up to now ajulikani penye yako, na even the phone ni mteja.
Ajulikani penye ako. Is off.
Yeah, but dem nasikia alirudi shule.
Yeah, so nasikia Balala Biz anasema kwanza sisi tulikuwa tunakula githeri na uji from Friday supper mpaka alafu anachangia mada, anasema, anachangia hii story yako, anasema chali anakula kuku na kifaranga.
But ah,
Imagine.
Ati anasema
Chali anakula kuku na kifaranga.
na kifaranga.
Imagine bila huruma.
Hitev anasema Corina, mama alienda kuhakikisha daughter ataishi poa, lakini mama akiwa na nguvu ya kuenda kufungua mlango inamaanisha hata hiyo nyumba ni yeye analipia. Alienda kumjulia mtoto wake mzigo kama itaweza. Anyway, at the end of the day, I think that maybe the mother has been there several times. Maybe umadhe, it's not the first time ye kufungulia mtu. So maybe hakuwa anahakikisha hakuwa, lakini uko kwa this situation bado sielewi, kuna vitu bado sielewi.
Okay, the thing there, it's like it's mazoea. 'Cause kama umeenda, believe me, kama umeenda kwa chali first time, hata huyo chali hawezi kubali uende ufungue mlango.
Yeah, uende ufungue mlango. Yeah.
That is the first time huyo chali pia hawezi kubali uende ufungue mlango.
But now, okay, ni sawa, whatever happened happened, but hii ni damu, you know? This is a mom and a daughter. I
Ati the mother was just making sure the daughter anakuwa taken care of vizuri.
No, hiyo ni laana. Okay, to I think to where I come from, that's abomination.
No. It's abomination everywhere, but now
It's abomination. Anyway, guys, being on a Thursday, you all know what we'll do here best. So let's do this, huh? Let's tusikize ngoma. It's 4. Time imepita time yetu bana.
4:34, imefika 4, imepita 4:30.
Hata imepita time yetu, lakini wenye mko nje na mnatembea na mama na mtoto, chungeni. Chungeni sana. Juu funny enough, huyu mtoto maybe uko shule yako na sponyo.
Obvious.
So unaona? Na maybe sponyo kuna demu hivi ndio naambianga kwa gonjwa kanatembeanga hivi. Eh? Let's be careful, honestly. And since of that, kwanza the song that I'm about to play, it was this scary song. Ulikuwa unasikia unaogopa. Ushikuna ile song unasikia unaogopa. I think it's made everyone have fear HIV AIDS. And if you are that time you used to skiza this song, then you know what I mean.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masela wangu ndugu zangu buriani, kwaherini, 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 Suicide Squad Jenta, kwaherini, Bongo Records na Majani, kwaherini, hamtoniona tena duniani. Sasa najuta, mwenzenu amenikuta, ibilisi amefanikiwa kunivuta, sasa sijui wa kumlaumu nani, kati ya nafsi yangu ama shetani. Kwaherini, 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 Makongo na Jiteute, kwaherini, Moana Azania, kwaherini. Saba juu ya Ramadhani kitazama, nimeshachana na Jaki, sasa namfuata Salama. Saa 12 na appointment mademu wawili, achana na Lili ambaye tutakutana saa 2. Jeno Mikocheni ambaye sasa yupo duniani, alikuwa akimsubiria pale Vatikani kijiweni. Mimi nasema ninakutana kwa macheni na kila siku nabadilisha tena kwa foreni. Huo ndio ulikuwa mwenendo wa maisha yangu, Zitawale. Hata kumkumbuka Mola wangu ilikuwa ndoto, litekwa na ulimwengu, kumbe na ukimbilia moto. Katika kubadili wasichana nilikubu, nilitembea na toto geti machangu na masistadu. Ubaya kwamba kando sikuitambua, kwa kujua kwamba ladha mapenzi itapungua. Kumbe nilikuwa ninapotea njia, niliyoshauriwa mimi nikapuuzia. Idadi ya wanawake ikawa lukuki, ikafika kipindi wengine nikawa siwakumbuki. Ona, ona, ona sasa yalonisibu kwa dada yake Bashiri, nilishamsahau kama tulishakutana kimwili, nilipomwona nikamtongoza tena tena kwa mara pili.
Hey, Donald.
Ona sasa hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masela wangu ndugu zangu buriani.
It's okay. I'm back.
Kiss kwenye mdomo.
Okay, candidate.
Ah.
Umezidi kunifurahisha mkurugenzi. Kwaherini, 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 Afande Sele Morogoro, kwaherini, Arusha wanapora, kwaherini, hamtoniona tena duniani. Sana juta, wenzenu amenikuta, Ibilisi amefanikiwa kunivuta. Sasa sijui wa kumlaumu nani, kati ya nafsi yangu wa mashetani. Kwaherini, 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 Eastern kuna wakushi, kwaherini, sisatana choka mbaya, kwaherini.
Kijana vipi? Mbona hujagonga mlango? Jipange kwenye foleni moja moja, ndiyo mpango. Ondoa mashaka, tiba bora haitaki haraka. Subiri watibiwe wenzako, nawe utafuata.
Dokta, mimi nimekuja kufanya hitimisho, na mimi ndio takuwa ngwe yangu ya mwisho. Dalili zinaonyesha nimeathirika, la nimekuja pima tu nipate uhakika. Hebu cheki dokta, nilivyokonda, nimebakia mifupa mwili umetapaka vidonda. Vipele siseme, hiyo yote dalili ya umeme, dalili ya umeme.
Oh, acha uoga, hata malaria ipo namna hii. Unaweza ukakonda kwa typhoid au TB. Ukinificha unahatarisha maisha, ni bora kubainisha kipi kinakutisha, eh?
Homa za mara kwa mara kwangu hazikatiki, kuharisha, kutapika mara 62 kwa wiki. Angalia hata nywele zilivyonyonyoka, mabega yamepanda juu, utasema yanachomoka. Ninao, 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 ninao.
Subiri vipimo, usikate tamaa.
Dokta, usinipe moyo, nitaona mapupa utafuna kibogoyo. Duniani mimi sina umuhimu, kuiaga dunia napaswa na nilazimu, ni bora nijue tu nielekee kuzimu.
No, no, hayo maamuzi ya ajabu. Yaani ulimbukeni kujiua pasipo sababu. Maradhi ni kawaida kwa binadamu, hilo fahamu. Ni vyema ungetulia upate majibu ya damu.
Sasa kumbe wanaona mimi nasubiri nini? Ni bora tu niwe kupumzika kaburini.
Starehe unazipenda ila mwisho wake mbaya. Wengi wameteketea kwa kuendekeza umalaya. Vipimo vinaonyesha ni kweli umeathirika. I'm very sorry kupoteza nguvu ya taifa. Ni vyema kufanya ibada na kumrudia muumba wako. Kula vizuri, fanya mazoezi, pumzisha mwili wako. Ukizingatia hayo utaishi kwa matumaini. By the way, unayo nafasi, hebu jiamini.
Mola aliyeniumba sasa nishamkosea, hata ardhi na mbingu zote zinanisomea.
Pole kijana.
Malaika wa adhabu kwa hamu wananingojea, nikifika huko nani atanipokea? Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masela wangu ndugu zangu buriani, kwaherini, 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 kwa bara na visiwani, kwaherini, TMK kina Klein, kwaherini, hamtoniona tena duniani. Sana juta, wenzenu amenikuta, Ibilisi amefanikiwa kunivuta. Sasa sijui wa kumlaumu nani, kati ya nafsi yangu wa mashetani. Kwaherini, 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 kikosi cha mizinga, kwaherini, Migo Migo Sinza, kwaherini.
Yo, huh? This is RK Radio and the show is Way Out Waves with me, Corina here.
And I'm Sharon Barley. Nakumbuka it's 4:41, tungali ile awamu yetu ya kwanza. We telling what's happening in terms of news, what is trending. And before we get in, naona Balala Biz anasema ana request ngoma ya King Georges inaitwa Unani Jazz. Hiyo ngoma ya kina Ferooz na Professor J ilikuwa inanitisha for real hata sahi.
Yeah. But it used to scare us. Like, unajua ilikuwa ikikuja kwa TV hivi because, I think I think hii time ilikuwa ni mseto ama ilikuwa time ya gani? If I even I think mseto ndio ilikuwa inaanzanga. Like the video you can see, unaona msee anaenda. Unaona kabisa msee akipata ukedi ni kuenda.
Sasa hizi hamuogopi? Like saizi huogopi ukisikiza?
Wewe ulipoangalia ukuogopa sasa?
Niliogopa.
Sasa it's still the same. It doesn't change. Now right now it even scares more because you understand more, you know?
Sure.
So guys, I think it just give us an opportunity to tell you that if you're outside there, you know what you're doing, just take care.
Yeah, And talking about in terms of news, we saw yesterday that is the president of Kenya appoints that is Gideon Nyale as the commandant pale Kiganjo Police Training.
Yeah, just take care.
That is the new commandant pale Kiganjo Police Station Training. Then we have Eliud Lagat as the General Service Commandant Unit. Then we have Ranson Laimondoni as Director of Operation. That is, it is after the research he was doing, and finally he came out with these results. But coming out of these results, we have just seen that some of the UDA coordinators hapa Uasin Gishu wameweza kulalamika just because they're claiming that during the election, President Ruto was into them so much. You know, they're the one who used to organize the grounds, talk to some people that it was hard for Ruto to get them. Pale mashinani, they're the one who visited pale mashinani. But unfortunately now Ruto, I mean, he has favored those people who are with him pale majuu, pale juu, yeah?
Yeah.
You know, kwa government kuna wale walikuwa close na kuna wale walikuwa wanafanya huku chini. So wanalalamika sana, wanasema, "Bro, umetusahau na sisi ndo tulifanya, tulileta kura mingi, eh? Wale ambao umewaappoint, they never brought anything on the table. We are the one that we coordinated the UDA team pale mashinani area, but unfortunately now umetusahau. But we thank you, you're doing a great work, but tukumbuke, bro."
Aya, and I think in other news pia tumeona pale alikuwa anaitwa Douglas Kiricho Kanja. Tuliona jana alikuwa appointed, but leo amekuwa sworn in pale Supreme Court, being the Deputy Inspector General Kenya Police pale.
Okay.
So congratulations to him. Hope that he'll take care of that office the way it's supposed to. And yeah. Heatwave hapa anasema sadly siku hizi madem wanaogopa mimba than STIs. Very True.
But why?
Especially the people who are in campus. Let me talk to someone mwenye ako pale campus, eh? I hope I'm speaking to someone mwenye ako pale campus. Take care, guys. Ni kubaya.
But okay, I think Heatwave has a point. It is true nowadays mademu huogopa ball kuliko hizi some of ugonjwa. Why?
Na machali mna prefer utamu than karatasi. Shauri yenu. Whether you are being honest, and that's why I always say this show is not for underage.
For kids.
Yeah.
Unapata like nowadays it's so hard. If you find that ukiambia msee like ile time ya, "You know what, babe, let's go and check our status," we don't always find that time. Like it's so hard to find that time.
Ati trust me. Oh.
Baby, kwani don't trust me? Nowadays it's so hard to find that time. Yeah, let's go and check our status, or you know what, for mealtime, before we go and check our status, let's use this, let's use protection. It's so hard, like.
And I was having this conversation with someone, like, even if you test with someone, let me just educate someone. I got it educated by someone, so let me educate someone. If today you have a test with someone, kuna, of course tunajua kuna test mara karibu tatu different. So kuna ile kit normal, ile unabuy chemist and all that, eh? Me, I don't trust that thing. Like, I don't know where you are yesterday, it will not nini show. So yes, tunaweza pima leo na maybe a month ago you messed up. You know?
It will not show.
So unaambianga msee, take your time before hata hiyo mupime. Take your time. Know a person very well.
But
if possible, endeni hosi, take ile ya sijui ile inaonyeshanga within 24 hours any nini inakuonyesha.
But even, you know, nowadays people have, these are some of the medication that people always take. Even if wanapima, it can't show. Umeelewa?
But kuna ile ina show even if jana ulikuwa wapi umededicate.
Hiyo ni ya ile kwa hospital. You know, nowadays most of the people don't find that time ya kwenda kwa hosi.
Hata hosi ukienda Unaweza pima na hii kit. Ng'ombe hapana, nataka ile full. Eh? So hii Taifa anasema nilikuwa na chemist next to Kole fulani kuuza P2s pregnancy test kits more than kuuza condoms. Very sad. Honestly, that's very sad. Eh?
Yeah, and I'm seeing here, juu mademu wanasema watameza ARVs na wataendelea kuglow. Watu wengi hupima na macho tu, wow.
Hey, don't, don't, don't.
So me being on a medication daily, nikisahau, it is a problem. Na venye kumeza dawa it is a scam.
Okay.
Okay, we all know that kuna wenye wamezaliwa nayo. So huyo msee huwezi sema ati alimess ama nini. Na kuna wale wako kwa nyumba wanaletwa na mabwana.
But okay.
Like the other day we saw that documentary ile ya tree pale, ile ya tea, si ndio? Ya coffee and tea, whatever pale. You could see that a lot of women ndio walikuwa wanapelekea ugonjwa, because we all know that hao workers wote walikuwa HIV positive. So you can imagine you as the husband umetulia tu home, then na una trust bibi yako na anakuletea kwa nyumba. You're not expecting that lady to bring that to you, you know? So I think we should take care, honestly.
Yeah, I'm seeing that is anajiita Farida anasema wewe nakuona hata si tunakuona.
So let's take care, guys. Let's move on. Tunaona pia ugonjwa mwingine right now we are seeing, I think it's cholera ama it's something of sort, because we are seeing right now there's this family enye already seven kids from one family wenye already wamekuwa admitted hosi. Ati a lady told me condoms are not KEBS certified. Yes, taking care is very important. Yeah, so that's what I'm saying. It's better you test. It's very good you test someone before. Usitrust hizo vitu zingine za huku kando. So moving on, we're seeing that kuna hii seven kids from one family hospital over food poisoning. I think this is the same thing. I think this is the same thing we saw that with is it Mukuru?
Mukumu Girls.
Mukumu Girls, and also we saw that this is the same reason The Butere Boys, that one kid was, and even we saw that yesterday one passed away also in Yeah, kuamkia jana, that is.
Butere. Juzi. But so okay, imagine they're saying that it is not cholera, it is food poisoning.
Food poisoning inasababishwa na, tell me what is food poisoning?
So, you know, food poisoning wanasema the school preserve the cereals, mahindi and nini with a certain chemical inaitwa Nova. That is the chemical that they use to store the foods and those cereals pale hivo. You understand?
I'm seeing someone anaitwa
That is a Farida.
Asema Corina, say hi to you, baby girl. Yes.
So that is what they are saying, you know, walikuwa wakisema cholera, but now from the pale, you know, Mukumu Girls admitted 500 students and unfortunately three passed away. And now from the things that they covered there and the, what we call the test that they did there, it shows that a high positivity, it's not cholera, it's food poisoning. And when they follow up now, this is from the Kakamega Senator Boni Khalwale. Alisema the Mukumu Girls, not about Butere Boys, this I'm talking about Mukumu Girls. Mukumu Girls have these, what do we call, they store their food with a certain chemical inaitwa Nova. Yeah.
I'm seeing here. Okay, let's just wind up before I go to this one. There's just this. I think there's just something going on with our foods right now. So just know where you are eating at. If it's possible, don't eat out. I'll say that. Cook yourself. If you're going to buy that beef or mutton, whatever, that the nearest butchery that you usually buy, make sure it's fresh. It's not for fridge, because you all know that that food poison can also be a food that has stayed in a fridge for long also. So kindly let's take care outside there, because hey, it's now, because tulikuwa tunadhani maybe ni mashule, but right now we are seeing that imekuja hata kwa manyumba.
Yeah, and seeing, talking about schools, we're seeing most of the parents, most of their students, pale Mukumu Girls, they're not going back to the school from the current nini situation, what is happening. Kwanza venye walisema that it's kind of food poisoning. So most of the students, it's like they are not going back there because wazazi, they are like, so mtapeleka wapi hizo cereals and hizo cereals, 'cause it bado tu itatumika pale Shule.
Itakuwa pale.
And you find that this student ni kama wamegonjeka for long, 'cause huyu student mwenye alipasa juzi, during half term alikuja akikuwa na hiyo some stomach pains. So wakampatia dawa pale hivyo in a certain clinic, akarudi shule with the same. So unapata venye alifika shule ndio ikapasavia. Yeah.
So I think why is it happening in Western? I think right now we are seeing it's one school from another to another to another. So I think it's high time if the school take a lesson from the other school that it's already affected. If you have like zile nini za last time, ama unajua tu mko na food mingi iko kwa pale kwa nini na mnataka mpaka itumiwe ndo ununue zingine. It's high time you get rid of that for the sake of those kids, because at the end of the day, if it is on a private school, we mwenye, like we see that Mukumu, si ndio?
Yeah, Mukumu.
They're even losing, let's be honest.
Yeah, sure, they lose many of the students.
Because you can imagine even the kids coming back to school, they'll have that trauma.
Yeah. Even if you are a kid, even if you are a student, unaona mabeshte yako watatu walikufa, na wewe pia ulikuwa kwa hiyo list.
Yes. Haiwezi, haiwezi.
I'll not go back there. Who needs to die?
Mike Kaloki anasema, "I like cooking, but Corina, sometimes it's hard bachelor kupika." It's okay, it's hard, but make sure where you eat. It's a place, yeah, one place una trust,
Yeah, like have that one place umeizoea, umekula mara kadhaa, then you're like, okay, so this place I can be with it. It's so good for me. And still tukiongelea pale about news, tunaona Nairobi Senator Edwin Sifuna has started that once the IEBC will open the server, now they'll have to get the real results of the presidential August election, and now they'll have that chance to congratulate the winner. So this shows me that those people mpaka saizi they haven't accepted President William Samoei Ruto as the president. Na tuko almost one year.
Ni sawa, itafunguliwa, mta congratulate, it's okay, we'll be waiting. And then Hitwave anasema test poa, but jua mtu amekuwa kwa ARV, sufficient stress negative, CD muhimu zaidi. Yeah, by the way, I heard this. There are these people that if you use that, if you just follow the doctor's nini protocols na kama umezikunywa for long, even if you test itaonyesha negative.
Serious?
Yes, it will show negative. By the way, I've heard of that.
So okay, there's nothing now like being safe hata kutest is like, it is just protection.
So yeah, the best way, just use the protection.
Protection.
Yeah, CD it's the best way to go.
And even some people say that nowadays even we had these kind of these fake CDs, like it burst in the process.
Wow, ukuonanga ile videos tulikuwa tunaonyesha ati venye watu wanaenda uko na place sijui na wapi?
Yeah, I saw it.
I don't even want to mention it on air. So, mambo ni mengi. And before we wind up our first hour, I think I must talk about this. There's this video going viral about a lady, I think almost 43-year-old lady. She's a landlady and alikuwa na lock, ha? Alikuwa anafungia pale kanisa. Hamujalipa rent. You saw that video?
Anafungia kanisa.
Yes.
Me, like, I don't think if nimekuja na hiyo nimeona hiyo video.
So anaambia ule pastor, "Pastor, unataka kupewa kila kitu bure. It can't. You must pay rent. Kama hutaki rent, uende uhubiri kwa nyumba yako." Okay, this comes, I think it may raise a lot of issue, especially pale Twitter. Then people are asking, is it right?
But okay, believe me, you nowadays mimi hata most of these churches, kanisa zimekuwa mingi sana saizi. Me, I don't believe if kama umekuja kurentisha, I think that lady has a right.
Yeah.
Hapo hivyo ni place yake penye at the end of the day ana earn from there. And maybe umeishi hapo hivyo, you are not paying. Because
Lakini kuna mapasta anapendanga kujifanya just because it's a word, yeah, in the name of this, I'm like, I please.
yeah, in term of a church. No, me, you love to pay my rent because even bringing up that building, it cost me. And maybe that is the only source of income that I'm experiencing. So we are seeing Balala Biz anasema Kondoma is the safest huwa CDs za gava, but okay. Zile
By the way, I've heard of that. I've heard that hizo za nini ndo kuanga so safe za gava, yeah.
hizo za gava.
And then HFP anasema at least CD ikibust you can go month of kumeza peps than false hope of kuenda bure after test. True. Very true. I think we are learning here. I think someone who is listening, you are learning from here, guys.
Yeah, sure. You learning something.
Yeah.
Me, by the way, okay, nadharaungi hizo CD za gava.
Umesikia hapo, umeambiwa. So na pia tukiwind up tunaona pia pale Mombasa there was this boy mwenye alikuwa amemiss like 2 days ago. Na unfortunately amepatikana but dead. And the story is very sad, honestly speaking, because the boy is almost 14 years old, if I'm not wrong. 14 ama ni because ako grade 7. And ilikuwa hii time ya Easter whereby alikuwa anacheza na wenzake ni nini, so the mother noticed that, ni aje huyu mtoi hajarudi mpaka home mpaka saizi, and it's not in usual place to let outside.
That is around 14, 15.
So unfortunately akaenda kwa you know, mtu mwenye amejua amekaa coast anajuanga mtoto akipotea unaendanga kwa mosque, so that ile time wana nini, wanadhini nini nini, wanatangaza pia like boy amevaa hivi hivi.
Yeah. Oh, kwa ile hiyo nini, hiyo loudspeaker.
Yeah. Yes. So unfortunately the police had na wakaambia, "Hey, tuko na mwili hapa kwa mortuary na inakaa venye nyinyi mli describe, so you can, yeah, you can come and watch."
Mulisema.
So unfortunately wale watu hiyo siku waliona walisema tumeona wameenda because it's inasemekana ni hii story iko pale Mikindani. So wanasema boys walikuwa wameenda kule Mikindani beach na mama, the mother I mean, when she got the news akaenda pale mochari ku identify na alipata ni mtoto wake venye alikuwa amevaa, but hakuwa na macho.
Shit.
And then there was deep cuts kwa shingo na then alikuwa amefungwa. So the family is urging the serikali, you do justice on that, you do investigation, because they don't believe that that boy was drowned.
No, sir, drowned na uko cut.
Na uko hamna macho aje sasa? So yeah, it's very sad because you can imagine mzazi we will say that it's very painful for a parent to bury his or her daughter, yeah? So hitu anasema msisahau, apart from kuwa naughty, mimi ni daktari and yeah, ya gava iko better than most. Thank you so much, eh? At least you have gotten one or two, eh?
Sure.
Mike anasema, oh my, so sad, very sad, eh? Very sad.
Yeah, I think the same case about that is the same case that it happened pale, I think it is West Pokot. Nimeona in a media. We have this boy alifukuzwa school fees, alitoa school fees. So I think the boy come from a poor background, humble background. And then the boy was like, "Unaweza nisaidia motorbike yako nifanye ride kidogo, then nitafute fee, alafu nitakuwa nakupatia do kidogo." So from the sources it's like it was around 7 huyu boy alipata a call ati can you take me somewhere? And then I was like, yeah.
Motorbike.
Yeah, motorbike. Yani tu abebe mtu ampeleke pahali.
Customer.
Yeah, customer. So kumbe the customer alikuwa na hidden intention, akamleta hadi a place called Cherang'any. Kufika Cherang'any nao wakamuua na kumtupa. So the parents, it was like 3 days, 4 days, mtoto hapatikani. And ile reporting in the police hivyo, the motorbike was tracked. Motorbike being tracked, ikapatikana iko side za Cherang'any. And so when the process was going on now, the boy akapatikana ametupwa kwa maji. I feel like mtu amekukosea nini hadi uende to an extent of killing him? Like, hey.
I always say this, like, let's be very careful because humanity, yeah, iliisha.
Like nowadays you don't have humanity.
You don't have You don't have humanity. And winding up, I need to talk about something that has been trending. Huh? Nilisema hii ndo nitamaliza nayo our first an hour. Eh? What you need to know about Rosecoco.
Hey, by the
Because you all know that's something that imekuwa ikitrend. Eh?
Yeah, sure.
So first of all, this I think is a term whereby right now Kenyans are using it like
Like everywhere people are like Rosecoco.
We all know they are using it to mention the Gucci, the coochie, ama the pussy. We all know that. We all say that this mi niliwaambianga issue si ya watoto. So what you need to know about this thing, this is the one of the best beans zenye ziko especially Kenya. And kuna mtu ananiambia nisiongelee story. Why?
Mbona?
Sijui.
Mbona siongelee Rosecoco?
Why?
Okay, we all know Rosecoco, it's a type of beans, it's a good beans. But then Rosecoco ukipika na rice, huu, mutamu.
So I think apart from being Sheng right now in Kenya or slang, it's a very nice beans that si kama hizi nini zingine tunajua zinafanyanga na feel sijui tumbo aje sijui nini vitu kaa hizo. And we all know that ukizitaka mostly utazipata side za Nyanza. You can get them from Nyanza. They have been planted there to Nyanza and zinakuanga ghali. Ati Mike anaambia ongea kuna watoto. I think I've just brushed it off. Maybe I'll say much pale kesho. And let's listen to a song so that we can ingia kwa kipindi chetu cha pili.
Yeah, sure. Our second part.
Our second part.
of this, It's 5 and we'll have just a
5 immediately. There was a request by nani?
Yeah, sure.
What is it?
There is a certain request. Let me. Na request ngoma ya King Georges inaitwa Unanijazz. King Georges.
Unanijali?
Unanijazz. King Georges.
Shit, I forget it. Mimi nangoja latest ya Amber Ray. Ndio hiyo sasa tunaingia kwa hiyo hawamu.
Ndio tunaingia kwa hiyo awamu.
Tunaingia kwa hiyo hawamu.
That fan wa Amber Ray.
Ni Mike Kaloki.
Eh, Mike.
Unataka kujua Mkamba wenyu what is after? She's after.
Anataka kunyoa. Okay. This was requested by Balal. So Balal, hope you enjoy it. Hope utajazika junior kujazz. Hope utajazika.
Balala anasema tulikuwa na Amber Ray yako na ball tu. Ana kitu ingine Balala.
Girl, you don't know so that you make me merry. I you sweeter than cherry. Alright, girl. King Joseph now. Now me go so. Unanijaa. Nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa. 'Cause you're the fairest of them all.
Unaona jazz.
Unanijaa. Nikikucheck unaniturn on. Unanijaa. That's when I sing your kind of song. Unanijaa. Nimekuwa nikikufuata for long.
Unani
Unanijaa. 'Cause you're the fairest of them all. Unanijaa. Nikikucheck unaniturn on. Unanijaa. That's when I sing your kind of song. Ukipita mihuchungulia kwa dirisha na wacha kazi yangu juu unanichanganisha. Maboys vichwa zao nazigonganisha, hata mademu wengine unawababaisha. Usiku kwa mlango wako mi nabisha, fungua nimefukuza na madogi harakisha, na kuinvite kuja twende picnic kule fisha Mans Kampala form nitakurudisha. Umekubali basi tutani hapo nje ya church baada ya misa. Usijali tutakuwa tumerudi by saa 9. Mabeste sikizeni leo nimempata Lisa, na kweli leo ni leo kabisa. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Nikikuona nisikia nikaa nimepigwa shock, natamani unipe key ni unlock your body ni explode like a map. Girl, give me the chance to put stock in your shop. Nitakupa mapenzi baby round the clock, tutaishi kama king na queen when they gonna talk. Kwa mlango yetu kila siku wataknock, 'cause girl you're so hot. Nilipokuguza mara ya kwanza uliniambia, now I think you're right and ready for me girl, nakutaka seriously, kuja nikuintroduce to my family. Hey, unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Everywhere you go, girl, you create a buzz. Nifungulie mlango bas, ubaki wazi. For better or for worse, to me you come first. You're in your own class, ndio maana unanijazz. Njoo nikupe loving ya A1 plus. Ukitembea girl, you stimulate my nerves. Na enjoy sana kuona hizo curves. You're in your own class, ndio maana unanijazz. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Uchukue mat alafu shikia hapo kwa jack straight upite car park alafu utaona gate ya black is the only flat kuma gate iliye crack. Sitakuwa home but keys ko chini ya doormat. Ingia urelax, kuna chai ndani ya flask. Girl, feel at home, just I'll be there before dusk. You can take a nap while come rub down your back, then we are gonna do the what. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all. Unanijaa, nikikucheki unaniturn on. Unanijaa, that's when I sing your kind of song. Unanijaa, nimekuwa nikikufuata for long. Unanijaa, 'cause you're the fairest of them all.
Unani jazz.
Unanijaa.
Hope umejazika Balal. That was Unani Jazz ya King George. So we are back to our second hour. That is Udaku.
Yeah.
What is trending? What are our celebs up to? And if you're tuning in, this is your number one online radio station that is at RK Radio. And the show is Way Out Waves with me, Corina, here.
And I'm Sharon Bolay.
And tunaanza na makeke.
Tukianza anza, eh? Amber Ray ama Kate Actress. Unajua
Tuanze na Kate juu leo ndo ametrend. So sisi tunaanza yenye imetrend.
Tunaanza na yenye imetrend. So we started with Kate Actress. Tumeona leo Kate ametrend mara mbili.
One is a Kate, ni kama there's a trouble in paradise.
Something is wrong pale.
It's kinda there's something wrong between
Ama pia ni chase clouting cause Kenya tu.
ama juu yesterday tunaona alikuwa a certain event of Netflix. Maybe they are trying to chase clout. Maybe something is coming.
Yeah.
But now we are seeing that there is a Balala Biz anasema hiyo ni ngoma mi huimbia vienyeji. Hey,
Why? Mbona una shout? Why are you shouting?
nitakuitia humble princess. So we saw Kate Actress. It's like we don't know if it's real. There is trouble in paradise between Kate Actress and the husband because tumeona Kate Actress ameweza kudelete photos ya mbabazi wake pale kwenye field director kwenye Instagram page yake.
Yeah. Apparently we don't know if ame delete ama ame hide. So you can hide.
Yeah, it's kind of amehide ama imedeletiwa.
Yeah. So yes. Na kama tutajua lakini sina udaku at the end of the day.
Yeah, sure.
But kama imekuwa deleted then there's trouble. But kama ni hidden, it's just clouting.
Yeah, there's something. And on the other side, we are seeing that is anajita Maxwell Mwamburi. You know Maxwell Mwamburi.
Yeah.
Maxwell Mwamburi has a message for Kate Actress.
Do you know, funny enough about Max used to be friends?
Na Kate.
Hapana, me and Max used to be friends. Akianza kuuza cake, hakuwa na celeb, hakuwa nobody. Pale Bamburi, if anyone can listen, anajua pale Bamburi, pale Muse opposite, that's where he used to have that nini. And he used to be a very cool guy. I can say that. Then the next thing nasikia mtu ameanza, okay, ameanza kutembea sijui na, okay, kutembea sijui mara na kina Vera Sidika, yes.
Kina Vera Sidika. Yeah.
Mara kidogo hizo functions za watu, and I was like, okay, bro, umemulikwa tochi, it's your time, shine.
Yeah. But the person mwenye alifanya Maxwell akanini is Vera.
It's Vera.
Yeah. So we are seeing Maxwell Mwamburi has a message to Kate Actress. There is a time that during Kate Actress daughter's birthday, Maxwell aliweza to send some cakes to Kate's daughter birthday. And it's like the stands ya cake haijawahi rudishwa. Sijui Kate alipata, alifungua bakery akaamua these are good. Ama sijui aliamua.
But I kind of feel like Maxwell anajaribu pia kutaka kutrend juu hii story inaendelea.
But because juu Kate
Cause why today? Why today? Mbona we all know that hiyo birthday ilikuwa I think 2 weeks back ama 3 weeks back. So why today?
Yes.
Why do you have to come today and claim your stuff online?
Okay, maybe he thought that atarudishwa nao venye amesikia leo Kate anaongelewa ndo akakumbuka, oh, kumbe Kate is there.
I can use this thing double shots.
Yeah. So it's like Kate hakurudisha the cake stands and Maxwell is I'll not call you again. I've been texting you, I've been calling you. Unafanya nini? Like unalenga calls zangu, you're not doing anything. So I want my cake stands back. And we haven't heard from Kate Actress concerning this. But you know.
Lakini Maxwell, I'm sorry but ile jibu utapata hapo. I will be here. We are still waiting.
Yeah, we will be here na tutawaambia because but the Kate hananga chill.
Yeah. Ananga Chelsea na anakujibingi, yani au ushaikuwa na ile umetukana na hujatukana. Like umetukana lakini una feel kama ni joke.
Una feel ni kama ni joke.
Yeah.
Kwanza venye yeye ndo the best, ako among the best actors pale East Africa, eh? Unaona kwamba yeye na Pascal Tokodi from Kenya wako among kina Wema Sepetu.
So I was even watching some comments pale, then kuna jamaa pale ameandika ama aliona ile disconnect tu venye Pascal alikuwa anafanya akaona hii imeenda, bwana akaona hii imeenda.
Ni ama
We also saying that YouTube pale naona the guest anasema locked. Eliud Mutali anasema show ni moto na wapata vyema. Thank you so much. Akida same same.
Same, same.
Tune in from Kipkaren.
Thank you for tuning in.
Thank you so much. Thank you so much. And guys, don't forget, go there pale YouTube, the search RK Radio. You can find us pale tuko live, and make sure that umeacha zile ma likes pale na uache comments pia, and also share it to your friends.
Yeah. Yeah, na uweke
Hii uhondo isikupate wewe peke yako. Aje sasa.
ile kitu ya kukuremind when we go live.
Yes. In other news pia tunaona pale kuna ile kiatu pale ilikuwa imevaliwa na ule mchezaji alikuwa anaitwa Michael Jordan.
Yeah, sure.
Jana tunaona pale ni kama iliuzwa ama ni kama ilienda, eh? Na ilienda na $2.2 million.
Okay, 2.2.
2.2, that is 290 94 ama 92 million Kenyan shillings. Watu wako na pesa huku nje.
Pesa iko.
Wewe ukianza kusema mimi niko msoto, sema ni wewe peke yako.
Pesa iko huku nje ni mbaya. Onchiri Felix Indecha anasema sasa ni poa sana mkono hizi vile inafaa. Onchiri Roberts anasema ni aje watu wangu, I miss manze. Karibu sana, tumekumiss pia. Where have you been? Going on, Messengers Josh Wonder. Tumeona pale ameacha kuwa mjane wa mapenzi.
Ai, but Joshua alimove on kitambo sana na aka move on pia haraka sana.
But mi sidhani kama msele. Na utaniambia? Sidhani kama ali move on because if uli move on, why being a motivational speaker? Just move on in silent vile tuliona Ajib alinyamaza.
And Josh Wonder ako still ako na pain because tuliona once ile time I told you about the gym guy, Josh Wonder alikuwa ashaanza kwenda out with the certain lady na the same lady pia amenini naye saizi.
Ndo alianza kunini.
And they started doing what he used to do with Ajib, having some matching outfit. And so trouble. Josh Wonder la ameamua so I think Josh Wonder, yeah, aliulizwa uliacha wapi Ajib, then he was like kwa gym.
Weka hadharani.
And now leo sasa you believe me what I told you that Ajib was cheating with the gym guy, it's true.
Wewe Wewe alijibu jibu akasema yeah.
But ako na mapain like ukiona jibu alikuwa and sasa alikuwa anapatia na that is truly painful.
Yeah. Anyway,
And so we have not seen Josh Wonder amekuwa every time like amekuwa akiweka those painful quotes, yeah, quotes ya mapenzi, but we have never seen Ajib doing anything.
quotes, yeah. Ajib. She's just quiet and I really want to hear her side of story, you know? We really want to know what's happening to her.
Yeah.
Is she's dating? Is it true that she cheated with a gym instructor? Like, let us know what is happening. We need to hear both sides, huh?
Yeah, and also talking about TikTok people, we have these our Nasieku and anajitanga nani the other boy, Klaus, Star Klaus.
Mm-hmm.
So Nasieku and Star Klaus, most of the TikTok they always do together, and yani they always have that you can feel like these people are dating.
Yeah.
And so yesterday they had this interview with Newton, and they were like, "We are not dating," and we were like, "Hey." So what are those you always do? You be having the romantic things pale kwenye TikTok, you be having matching outfit, then you,
Content, sis, content. We need content.
oh no. Oh no. Sisi ni wambea.
We need content.
And even if it's content, kuna ile like limits. Even if ni content, there's a day you'll feel like, see, let my baby come here at least, you know? There's
Maybe babe wake hataki kamera, ni camera shy.
oh, nani siku hizi hataki kutrend?
Mm. Mm-mm. Camera shy. Maybe you know I'm a businessman. I don't have to be in this TikTok street. Unajua tuliambiwa TikTok si wanaume.
And okay, and maybe so people, I think,
Sorry, sorry to my fans.
and this brought me ni kama, yeah, that was Annalisa.
But that was not me. That was Annalisa. Was it Annalisa Muigai, yeah?
Yeah.
Yeah.
And also talking about we'll come and talk about Annalisa, but let me finish with these TikTok people. So I'm be like, hey, ama wameogopa story ya Ajib Gathoni, they're like, hey, tukitangaza.
Kikianza.
Tukitangaza, no.
Kachome.
Itachoma. And talking about Annalisa, we saw Annalisa with the president, and I was like, mbona hujai niuzia maji yako?
Yeah. Hi bro. Maji gani?
Ala, maji.
Maji gani prezo?
Then Annalisa was like, alieka pale some good messages concerning the president, how he's so good, like, you know. And okay.
And it's funny after her seeing the president, then today, is it yesterday we saw that the mother, if I may, the cat, then what's the name? Someone remind me please. Keroche CEO, that is Tabitha Karanja, charged a fresh ile 14.2 billion.
Yeah. Yeah.
So it's kind of aje sasa na tumeona ame decline all the nini, the accused.
Me too.
So it doesn't make sense to me, honestly. Of course tunajua saizi ako na kiti, ako serikali, that we all know what happens, guys. So let's see if venye nani Ruto alituambia kwa serikali yake it won't spare anyone. Let's see starting it from now. Let's not spare her.
Yeah, and Balala kuna kitu hapa anasema Balala ati mimi naogopa kutrend.
Tuone.
So Balala, you be like unaogopa kutrend, and during Easter on it was on Sunday. On Sunday, Balala, you were on KTN News.
Unajoma.
Anaogopa kutrend na alikuwa kwa KTN News. Anyway, guys, it's 5:15. I think we should have a here.
Ila pi.
Inaitwa Gentleman Pure feat Sauti Sol.
Hakuna cha bahati mbaya.
I'm a gentleman. I'm a gentleman. Mhealthy na kunywaga tama vitamins. Mgenge sipendage tama vitamin.
Don't fetch
Don't go fresh. Napiga shower na dunga meresh. Mos mos buga sinaga teresh. Hata ma skin tone hainaga ra.
Hi.
Ah, shit, I like your mini skirt. Relax, sipendage tama shortcut. The more unakana mimi, the more wanakuhate. Uko set, uko fresh. Kasmel kako kampoa na moet. Mademu wangu si wachapi sweet. Milkshakes now sip. Cheki nimefunga zip. We niambie sina ni anakujaga na nani kwa nani. Nasikiaga na mpigaga nini kwa nini. Leo wewe umedunga kamini bila nini. Usiulize ni nini, usiulize mi nini. I'm a gentleman, yes I am. Nipate baby kwenye bar, uliza shorty what you drinking. You know you're rolling with a gentleman. Nauliza utapewa nini? Nipate baby kwenye bar, uliza shorty what you drinking. You know you're rolling with a gentleman. Nauliza utapewa nini?
Yo, ladies and gentlemen, introducing Fresh up the gentleman, madem wananipenda.
Fresh up the gentleman
Oh yeah, I'm a ladies man, always niko kazi, so yeah, I'm a businessman. Wananitaka Fresh yet the superman, juu watoto niko nao ni wa superman. Nikiwa kwenye bar, venye miuka, venye miuva, swag bala.
Swaga
Baby unakunywa nini? Pewa unachotaka kwani iko nini? Boss, si ati nakukatia, na nikikupata siwezi mind pia. Baby unakunywa nini? Pewa unachotaka kwani iko nini? Boss, si ati nakukatia, na nikikupata siwezi mind pia.
Nipate baby kwenye bar, uliza shorty what you drinking. You know you're rolling with a gentleman. Nauliza utapewa nini? Nipate baby kwenye bar, uliza shorty what you drinking. You know you're rolling with a gentleman. Nauliza utapewa nini?
In your lifetime, girl, hii ni chance. Yes, only chance ya kuroll na a gentleman. Come close, mami, tupate dance. Yes, baby doll, mini wako all night. I keep my swag right, all white. Na leo nina date na Snow White, rare kind. Born eye, ladies go mental, smiles all dental, we getting sentimental, katempo kako gentle, mini yule yule, tangu shule shule, pata noti sasa baby come tule. Mini yule yule, tangu shule shule, pata noti sasa baby come tule.
Nipate baby kwenye bar, uliza shorty what you drinking. You know you're rolling with a gentleman. Nauliza utapewa nini? Nipate baby kwenye bar, uliza shorty what you drinking. You know you're rolling with a gentleman. Nauliza utapewa nini? I got you, I got you, 'cause I got you. Shorty what you drinking? I got you, I got you, I got you. Utapewa nini? I got you, I got you, 'cause I got you. Shorty what you drinking?
You know you're rolling
I got you, I got you, babe, I got you. Utapewa nini?
Yeah, balala ata magentleman mulisema ni ya magentleman pekee. Usikose, si I told you.
Yo, guys, if you're tuning in, this is your number one online radio station. That is RK Radio, and the show is Way Out Waves with me, Corina here.
And I'm Sharon Bwalei. Ikiwa ni 5:20 pale tukiendelea na umbea yetu hapa ndani ya RK Radio, eh?
Mm-hmm.
Tunaona we have this. Okay, like I have a question. How many chapati can you eat?
I'm not a fan of chapati. But nikistruggle ile nimestruggle kabisa ile yangu yote tu.
Okay, if you're just Two chapati, eh?
Moja ya saa zile napika, nyingine ya ile Maybe ukikula.
Okay, mimi
Unaweza maliza ngapi?
nikisema nimekaa chini nikule chapati, naweza kula chapati ikienda sana, ikienda sana chapati kama nne hivi.
Tudanganye. Za sakati nne. Za home.
Ikienda, kama ni zenye mimi chapati ya hoteli naweza kula kama nne hivi. Kama ni zenye nimejipikia tatu.
Sawa. Naona wewe na ule mseni hapa.
So ati that is why lazima Corina uongo, watu si wajinga bana.
Nini? Ati?
Corina uongo, watu si wajinga bana.
Sijui nipeane namba ya mzee wangu mumuulize. Ati Shazo wewe pia umeanza uongo.
Uongo, mbona niseme uongo? It is true.
Leo tuko area zote, likes kila enyewe Balala. Ungekuwa dem ningekuita jina mbaya.
It's true Balala, like for real mi chapati ya sakati, acha nikwambie for real, mi chapati ya sakati siwezi shiba mbili. Kwanza
Okay, kuna watu tu si fan wa ngano, I'll say that. Most especially chapati.
okay. So
Maybe food ingine msee anaweza kula mingi, but if it's chapati,
mi hakuna chakula nakula kidogo.
that's a lie.
Kuna chakula nakula kidogo.
Onchiri, ulisikia wapi? Hebu muulize, ulisikia wapi?
Mi hakuna chakula nakula kidogo. So we have this man in Bungoma alikula 22 chapati na madondo.
Na si chapati. Okay, there's this place, baby girl chapo nne. Baye. That is DJ Splash. Kwambia baby girl chapo nne. Ah, huyu ni brother bana.
Kwani chapo nne ni mbaya?
Huyu ni brother.
Kwani hapana, mimi niwaulize, kwani chapati nne hizi ni chapati za sakati, lakini tu zile nimejipikia nyumbani nakula kama tatu hivi.
Niulizeni vizuri. Sasa imagine wewe unakula nne na wewe huo Bugoma man.
Bungo,
Ai, mnatesa hiyo boma mnatesa. Hiyo yako ni strategy.
Na unajua hiyo nne nakula, then after tena 1 hour hivi, kama niko kwa nyumba, nimekula tatu, then after 1 hour hivi, tena zingine.
Ah, tunasema one at a go.
Wala hata go tatu muhimu kama ni kwa nyumba, lakini kama ni kwa sakati nne muhimu.
Hiyo ni baby girl for you.
Ah, Balala asema, but I'm also not a fan of chapo guys, find it a weird nikiwa show. Ati but sasa Bungoma si unajua Waluya na chako. Hapo hakuna surprise, like yeah, msikuwe na surprise wewe, niko na ile damu ya Uluya.
But kuna kukula na kuna kuexaggerate, I'll say that. Like that man now.
But imagine
Unajua ingekuwa tu if it was just chapati maybe na chai, that's very understandable. Unaelewa? Lakini chapati uliona hizo madondo?
Ah, I saw them.
Hey! Hey, hey.
Hizo like they were heavy, eh? Si za sakati, ingekuwa za sakati hapo.
Yeah. Ah, Splash anasema nne yote mi sakati nne nashindwa kutembea kwa nyumba na kula moja. Ai, uongo, watu si wajinga wewe.
Woi. Bedhe nyinyi mnajua chapati ya sakati ukishika hivi like you see everything. Ukishika hivi uangalie like you're seeing everything. Hakuna kitu umeginga hapo hivyo. Then you telling me that ini inakushinda. Mbona nyu ai uongo. Kwanza mi chapati za sakati nashika mbili mbili, umeona? Ndo at least to feel nakula kitu.
What? At least no umesema. Anyway, back to Udaku. Eh? We saw that over the weekend, tuliona the lavish wedding ya Madam Akothee.
Yeah.
We can't call her the president of single mothers because she's no longer.
Saini Miss Chwiza.
Tuliona pale aliapishwa na MC Jesse pale na Terence. So after the wedding, of course, tulikuwa tuna expect there's a lot will be talked about.
Yeah.
And we see that Andrew Kibe akona yake pale. Alisema, "I'm the only friend Akothee you have. Out of all the friends that you invited on that wedding, they never told you the truth. So let me tell you the truth. That makeup and you, no."
That
Makeup.
Ah, by the way, we have this photo here, Akothee, that it trend at first.
But kuna kitu pale anamwambia vibaya sana.
But
So anaendelea akimwambia if you are taken and aweke kwa coffin, coffin, then someone will think that you are dead.
casket, yeah, sure. For real, kuna lakini watu like mjuange simu mnapiga nayo watu kwanza. That photo was
Hakuna cha simu.
But Akothee akaa hivyo.
I think what I'll say it's Akothee na makeup hakuna venye washaelewana.
Wajaielewana, lakini at least
Angedu tu zile the last alisema no makeup, kale ile TikTok inasemanga aje? Ile it's Vaseline.
But okay, but I believe But tena ule mtu alipiga hiyo picha, it's like alikuwa na zoom, umeona?
Angetumia tu hiyo.
Wacha, let's talk the truth. Akothee akaa hivyo. Mbona watu wako na maubadu kunje? Akothee akaa hivyo.
Ati intervals for enye mwili hujengwa na food. Dembo anasema hiyo makeup ilifanya akakaa the late.
Alafu
Unajua the problem is you're talking about zenye, have you noticed that zile photos zina nini zina trend sana ni I think mbili zenye maybe
Mbili ya hiyo yenye na kamaiti.
Nasema zenye zimetoka pwani enye amepigwa na Omosh. At least unajua sasa Omosh ni mweupe saa.
But sasa kuna hizi mbili zina trend, hiyo yenye anakaa mtu amepass, alafu sasa the real photo ile ya studio.
Ati Omosh the seventh.
Really, watu nyinyi mko na maubad na mimi.
Ati uliambiwa we kama ni dem tafuta do. Unaweza olewa as many times as you wishes.
Sasa naambia
But kama una do na unaolewa ukiachwa utambua ni malaya.
Nyi umesikia mtu akiita Akothee malaya because ako na pesa.
Hakuna, because she has money.
He has money. Akothee can do anything right now. And then be like me, I'll just look at you, someone talking about Akothee. Let's all remember that Akothee amekuwa kwa ile life that it has been full of struggle. Raising these three girls, ndo mnaona saizi kina, that is Ru, Vesha and Fancy.
Still on that wedding, we're saying that bado harusi haijaisha.
Bado harusi haija. Now that is where sisi wenye tukupata invites tunaenda huko.
Yeah. Watu kama kina Buga, sisi kama kina Buga, eh?
Sisi kama kina Bugai, kumbe yetu ilikuwa ya majuu.
Sisi kama kina Vincent Mboya.
Sisi kama kina Mungai Eve wa kupatiwa wedding card kwa gate.
Wa kucrash wedding za watu. Speaking of that, Vincent, we were saying that today there was this interview. I think Billy pale TV47 alisema the first time umse aliingia, this how alinarrate, akasema aliingia, kuingia akatolewa nje Na bodyguards.
Yeah, Billy. Na bodyguard.
Kutolewa nje, unajua ile time nani CS Aisha Jumwa alikuwa anaingia, there was that, unaelewa tu commotion and all that. Akaona watu wamezubaa tena.
Hapo Hapo mimi naingia. Mimi naingia na Aisha Jumwa.
Kukakaa tena, watu waka notice ameingia tena, akatolewa.
Aliingia na huyu first lady wa Migori.
Alitolewa kwanza tena.
Yeah, hii venye aliingia na nani?
Naisula Lesuuda akawa anaingia. Akaingia na Naisula. Baada akaonekana, akatolewa tena. Akaingia sasa time ya the first lady wa Migori.
Akangoja wakati Akangoja sasa kila mtu ako kila mtu macho.
The that time na Migori, yes.
Hiyo ni the third time aliingia na Migori.
Yes. Then sasa last akatolewa, sasa ndo akangojea sasa.
Tena akangoja ile wakati sasa Akothee anaingia, kila mtu attention iko kwa Akothee, nasema now this is the right time.
He.
Lakini mnapata wapi nguvu?
So apparently Billy alimcall on phone.
Yeah.
Akauliza, bro, mbona uliget crush bana harusi ya wenyewe? Anasema harusi ya wenyewe, harusi ualikwi.
Harusi si lazima ualikwe.
Wewe ulisikia wapi? Ati ulisikia enzi hizo za Galilaya kwa Bible, ulisikia mtu akialikwa? Akamwambia, bro, this was invite only. Akamwambia, wewe ulisikia wapi?
Akothee anakaa mtu wa Galilaya.
But Kenya, eh, ah, ah.
Lakini Vincent, okay, and I felt like me at first venye niliona Rubebi ameka hiyo kapost pale Instagram, then I thought that she was addressing Mungai Eve. Kumbe kulikuwa na
I'm saying Jackie, hi, hi, I hear you, Jackie.
hey.
Wesha anasema I pity that boy atahangaishwa hii Nairobi. But yeah, by the way alisema kabisa even on that call akasema mi nilikuwa nataka views. Views na likes.
Yeah, so naona Balala Biza anasema na pia kuna picha ya Sarah Kabu akiwa na stress board yake.
Hey, hiyo picha na ilinibamba. Okay, hiyo picha ilinipata.
Betty Kyallo.
Betty Kyallo by the way alikuwa na have a conversation with Simon Kabu and nani alikuwa nyuma?
Yeah. That is a wife to Sarah.
Sarah Kabu.
Ati wife to Sarah, wife to Kabu.
And haki ya Mungu hata kama alijitetea, unajua amejitetea. Akasema me okay, I might be I the picture, okay, my face might be
Alijitetea on the pic to them, but my mind was but hata mimi na I can agree with her, like akili yake naye ilikuwa mbali.
on Simon and Betty, but my mind was ah. But hata kama akili ni wapi, akili yako ilikuwa wapi kwenye kwa umeharibu sura hivyo? Where?
Alafu tena there's this photo now, Sarah Kabu was like Alafu Milly wa cheese, Milly wa, not Milly wa Jesus.
Eh, Milly wa Jesus.
Milly Jesus.
Domboy anasema Omosh will be the father of all nations juu ya ile body count. Ai,
Donboy uko na ubaya we, tutakuitia tu nani? Anaitwa nani?
Uda.
Uda. Tutakuitia tu Uda.
Ati atakuwa father
Wa?
So hii wedding lakini ilikuwa na mambo.
But the wedding was good.
Okay, it was good lakini ilikuwa tuna okay, we were expecting that of course. So tuliona pale Milly wa Jesus alisema yeye atakuwa I think mtu alienda akamwambia we ni maid for hire.
Yeah.
Akasema he? Sijui akatuonyesha kadi yake pale, like if you want Milly wa Jesus to be in your wedding ama kusimamia wedding yako, then you are supposed to pay her like almost 3 million. So apparently ye kuweka hiyo, tumeona pale Milly wa, who was it, the husband, that is Kabi, amesema KRA wako on his toes. So akaambia KRA, hapana, hii hatukulipwa, hii tulifanya friendly cause ni family, so tulifanya tu friendly, hatukulipwa. So my question is, do you have to pay someone kusimamia harusi yako? Cause mi nikijaribu kufikiria zile harusi nimesimamia, nafaa kwenda kwa kila mmoja mwenye nishaisimamia harusi, mwambie ni aje, unafaa unilipe sasa.
Basi unajua hivyo.
Anyway, I think it's 5:30. Let's get to hear song first.
Nitakuja, niko kazi, acha nikitoka niko kazi, nikitoka na
Marriages are no more, bro. Tungoje mbinguni wa.
Ati father of all nation, Father Abraham.
Uko na ubaya.
Father Mosh.
Si Don Boy ndo alisema hivyo.
Ati so mnasema Omosh ni Abraham, father of all nations, but uongo. It's 5:30. I think kuna hii.
Na mi nangoja ya July. Twende Swiss.
Yeah, I think kuna new song. Umepata?
Ile ni TBT.
So play just the new song. It is our rule.
It's TBT, it's TBT, it's TBT.
Butter, Good Life GNL Zamba, ani aluleeta?
You don't know, you're one in a million. Good life. What do you want me, baby?
Hey yo, hey yo! Got it sweet and hot, so fresh like bread and butter. With some of these lights and radio. Yeah, we tell and tell.
You are me bread and me butter. Me bread and me butter. Oh, you got the butter. You got the butter. You are me bread and me butter. Me bread and me butter. Oh, you got the butter. You got the butter. Oh, I really, really like your body. I love you and I love nobody.
Which station is
Without you, I can't stop complaining. Without you, my life has no meaning.
Yeah, thank you, Alala B.
Let us make an appointment. Breakfast in bed or apartment. I need no disappointment. I make some sweet arrangements. You are me bread and me butter. Me bread and me butter. Oh, you got the butter. You got the butter. You are me bread and me butter. Me bread and me butter. Oh, you got the butter. You got the butter.
Me want you, and me want nobody. Me want to take you to a party, me and you. Let's go when you're ready. Don't let me, girl, me want your body. I know sometimes we fuss and fight. Some other times I make you cry. Baby, my baby, don't you cry. I know one day you'll be alright. Sometimes we fuss and fight. I know I make you cry. Sometimes I fail to try. Baby, I don't want to make you cry.
You are me bread and me butter. Me bread and me butter. Oh, you got the butter. You got
Can
the butter. You are me bread and me butter. Me bread and me butter. Oh, you got the butter. You got the butter.
Ngati olinga enkuba etonye ekiro ku mabaati. Kale oluusi nodda ne nkulaba ng'otuddeawo kumpi n'eddirisa, obufaananyi ne mbukuba negatiivu n'enzoza. Olina omusango gw'okuwoza mu kirooto lwaki wansooza? Yeah. Oh, yeah.
Oba okanye si kyokujja kanjivuga enjira z'entinda n'amafuta ngalina agamala okuva ejjinja paka Ntinda. Nkwelinda nzija kanjivuga enzija n'amafuta ngalina n'omukwano ngulina.
Hey. Yo, guys, if you're tuning in, this is RK Radio. The show is Way Out Waves with me, Corina here.
And I'm Sharon Bwale, but nataka mniambie kitu. Nimekuwa na, okay, nasikizanga hii song but leo nimesikia kujichekelea.
Uh-huh. I already know what you want to say, but anyway.
Hii song mi sijui nasikianga wanaitwa sijui Betani Beta. Unasikia hii song sijui wanaimba Betani Beta. So leo ndo nimesikia wanaimba ati bread and butter. Like, who am I?
Anyway, mi nikisema nilikuwa naimba naona nitachoka. So, Donboy anasema watu wanalilia single moms wakati Omosh anaendea a whole album. Hey, Donboy kuna ubaya.
Mi nilimwambia ako na ubaya, but we know tunajua tutakutuliza na nini.
Huda.
Tunaona Huda ametulia. Tutamwambia arudi.
So still on that, we're seeing that the bridesmaids wenye wako pale watakuwa wanaenda free.
Imagine.
Akothee will be taking care of the all cost, everything, the flights, the visa, everything will be taken care of.
Everything.
As long as uko na passport yako, then the visa will be taken care of by Akothee and Omosh.
Omosh. That is the
I think Omosh aliona ile, huh? I think the hype
saizi tafadhali have some respect. It is not Omosh, it's Mr.
with
and Miss Shiza.
lakini hii lazima tuende na Buga.
Ina lazima tu.
Ina msipoalika Buga sasa mtakuwa na ubaya sasa.
Lazima tu.
So tunaona pia in other news we saw that Akothee and the sister Sebi haven't been in quite a good relationship.
So but
We also saw that Akothee was not in Sebi's weddings.
Yeah.
That is traditional wedding. That was, yeah.
Traditional
And we also saw that Sebi was not in Akothee's wedding.
In Akothee wedding.
And
Sebi alikuwa Kisumu in a certain foundation.
alikuwa yeah. And jana alisema najua bloggers mnangoja tu niseme, mnangoja.
Munangoja.
Enyewe tunangoja.
For real, everyone is waiting because tuliona hata kwa ile picha ya Sebi alipost akiwa Kisumu, people are like, "Hey Sebi, just you, we know you are a good girl, just lower your ego na ungeenda wedding ya sister yako."
Yes.
At even if tunajua ili happen, but you just prepare yourself na uende wedding huko Shiza.
Leo tu.
Uende wedding huko.
Na sioni ile nini yako, kikombe yako hapa. What's up? Ama kuna mahali umepitia before uingie studio? Juu
Usikii Balala Biza ananiambia, anacheka alafu anasema beta ni beta. Ati wait ni bread. Ati wait ni bread and butter. Then anasema naona form hii mwaka ni kutafuta single mom. Sasa mambo ni moto moto huko. Hey. And so well, let me tell you, if kama that is Amili wa Jesus aliattend to, alikuwa tu bridesmaid hapa hivi Kenya in this wedding. What if akienda Switzerland alafu arudi? Si rating card
Alikwambia bei ita nini? Lakini uzuri unaona hiyo kubraga na bragingi.
itapanda.
That's why KRA ilimfanya ile kitu.
Even the husband aliona, "Ai bibi, unachoma sasa, unachoma.
Ayu, KRA wakaanza kuwatafuta.
Unachoma." Unaona bwana alisema, "Ah ah, hatujalipwa. Hatujalipwa, ilikuwa friendly tu." Bro, what?
Yeah.
Enda toa ushuru.
And so we have seen that people have a bad, like people have bad this bad thing according to Reverend Natasha. We all know these are Lucy Natasha always who has pay beauty. She's always glowing.
Hey, baby, sijaiona udem akiwa bila makeup.
Like she's always glowing.
I've never seen her.
Hata tu figure yake, everything yake, it's giving.
I've never.
Dresses zake, huwa it's giving. So here this interview and like tunakuona you're always on makeup and people are like people of God they always wanataka tu. So Reverend Lucy was like, so nyi mnataka tu watu wa Mungu wakae tu hivi hivi, shagla bagala, wasiglow, like wasifanye anything.
Shagara bagara.
Then Luz was like, Mimi, I love makeup and I love glowing. I love slaying.
Slaying Jesus so.
Yeah, I'm slaying in Jesus.
Okay. But I think tunafaa tumuone bila makeup because have you ever seen her without?
Yeah. Mi sijai muona bila makeup.
Because me I've never seen her without makeup. So let's see.
Balala anasema but my passport iko ready, tunaenda na KRG Swiss. Yeah, hata yangu iko ready. Yako iko ready?
Passport yangu inakwanga kuuliza mzee. Unaulizanga mzee wako? Unauliza mzee?
Maybe that was my question yesterday.
Unaulizanga mzee before uende. Okay, I think it's not even a matter of asking. I think it's very good if you're dating someone, and then they should, it's not even asking for permission. Just update them where you are, what you're doing. That's all.
Everything. Like you need update on everything.
If you feel like, yeah.
Hey.
If yeye anakufanyia, mbona usifanyie? Anyway, tunaona pale Rick Ross, eh? Amenunua ile mansion ilikuwanga ya Meek Mill.
Yeah.
Tumeona pale. So rapa mfanyabiashara kutoka Marekani, that is Rick Ross, ameripotiwa kununua jumba la kifahari la rapa Meek Mill lililopo huko Atlanta. That is $4.2 million. Sana, it's $4.2 million Kenya shillings itakuwa ni 400 and something million if I'm not wrong.
4 point?
Mtu anipigie hesabu yenye anisikia.
It's around 400 something.
And other news pia tunaambiwa that is Jamie Foxx amekuwa pale hospitalized juu ya, is it was a wrong nini, tumekuwa pale na msichana wake, that is Corinne, but she is doing very well for those fans.
Yeah. Yeah.
And I think I used to love the show ile ya Shazam, for those who used to watch Shazam pale Universal TV. We hope it gets better na kuja soon back to work.
Yeah, and the other news we're seeing, that is a Kinu, the Kinu anasema saizi I learned one thing. Wacha nipende pesa. Juu hata pesa yenyewe inanipenda. Nilikuwa nikipenda watu lakini wakanifanyia ile kitu. Saizi nililearn kupenda pesa. Then I'm like, kwani mnapenda watu?
Wewe upendi mtu?
Ai, pesa muhimu. Wewe hupendi pesa?
Napenda mtu. Na si watu.
Hey.
Anyway, let's continue. Pia we also seeing that anaitwa nani huyu? Andrew Kibe. Pia tuliona juzi alikuwa na is it, what is it? What is it called? Nitaitaja aje? Beef tu with na Jalas.
Na Jalango.
Na we're seeing that Jalas ni kama ali brush off. Like, I don't want to give you credits, bro.
Yeah, yesterday I think yesterday Kibe ali-invite Jalango kwa channel yake.
You know, I don't want kwa channel yake, yeah. And one thing I can tell you, I kind of feel like Andrew Kibe does what he does for the sake of views. Because everyone, kama kitu yenye yote inafanyika, we are like, let's hear what Andrew Kibe will say about this. Tungoje the whips.
Yeah, the whip.
So let's wait the whips what he said. And then Don Boy, ambia Balala wataachwa kwa airport na kina Vincent Mboya. Balala, Don Boy has a message for you huku.
Balala anaenda na KRG.
Anaenda na KRG. So unajua KRG, by the way, ulisikia KRG venye alisema ati jua kualikwa?
That is not a wedding, lazima warudie. By the way, kuna kitu ilinichekesha na KRG while alikuwa akitoka Eldoret to Nairobi akafika, then he was like alifika akapata mvua inanyesha. Then KRG had this thing of which sikujua ni nini. It was like sijui pombe ama ilikuwa nini. Alikuwa akipatia our ma securities. Then was like, so akauliza huyu security mi ni nani? Then security was like MRG.
So you giving even someone hata mtu akujui.
But honestly, I think it's true. A lot of people don't know KRG. Lakini saizi ndo tumeanza kujua KRG.
Saizi, yeah.
Saizi ndo tumeanza, huyu KRG anafanya nini? Because we all know that hata music yake a lot of people doesn't know it. No? Like yeye alisema fanyangi music mumjue ama sijui muview nini yake. He's good the way he is. Eh? Andrew Omusinde, good evening, good evening to you. Eh?
Yeah, so Balala anasema niambie Don kuwa wataenda na private jet na KRG.
Aya, Dambo, umesikia hiyo?
Yeah, and other news we were saying that yesterday we had this that is Bahati. Alikuwa pale hivyo, like he was doing some things akitoka kwa Azimio to UDM, and he was accompanied by KRG, that is Mashmwana, Dufla Diligon na DJ DK kwenye beat, eh? Na tunaona kumbe DK kwenye beat got something. Is the Nairobi youth chairman. Yeah. So them like, hey, okay.
So alisema serikali iliwakumbuka.
Those are the government now.
Anyway, let's hear to this one.
KRG alisema yeye ni msanii wa government.
Yes, Anyway, ataenda ambie kwanza kuambia tu kwa State House mambo ichemka.
Si hata alisema jana, nikisema sijui nini mnasema mambo imechemka.
Mama, Dad, don't get me wrong. I respect you and I love you. Na najua si kila mkuu huvunjika guu. Oh mama, oh mama, oh Baba DJs are real. Heshima baadhi yaliyonivutia kwake. Mara ya kwanza kamuona nilistaajabu. Sio siri, kuna vile unavyonichanganya na siwezi kujitoa. He's one in a million. I think I'm in love. Oh, Daddy, please let us be. Oh, Mama, I think I'm in love. Oh, Daddy, please let us be. Najua kazi yake haiwaridhishi. Mwanamuziki yes, lakini daddy, he respects me and he loves me for who I am, na nampenda for who he is. Sikatai I'm a lawyer vile mlivyotaka. Oh, mama, I think I'm in love. Oh, Daddy, please let us be. Oh, mama, I think I'm in love. Oh, Daddy, please let us be. Oh, mama. Dad, don't get me wrong. I respect you and I love you. Na najua si kila mkuu huvunjika guu. But mama, si uliniambia pia ulipitia chenye mi napitia, ati dad hakuwa choice ya kina shosho, lakini mmekuwa pamoja, mmejengana. And Dad, don't worry, I'll always be your little girl. I'll always be your little girl. I'll always be your little girl. Oh, Daddy, please let us be. Oh, mama, I think I'm in love. Oh, Daddy, please let us be. Oh, mama, I think I'm in love. Oh, Daddy, please let us be.
Ah, mama.
Kuna nyimbo zingine.
Eh, Anasema, anaambia Balal, flying private juu ya Omosh na album yake, bro.
Yeah, see.
Ati situpange harusi yetu huku. Balala, I see you. Balala amefuata, imebidi nikutafute huku. KRG alisema lazima a witness harusi kwanza.
And okay, ikiwa it is 5:51, we are around to wind up the show, and we have this lady on a weekend alitupwa with the boyfriend pale Kasarani from second floor mpaka chini. And now the boyfriend, the girl who dem alisaidiwa with some people, akapelekwa hospitali na akarudi tena kuandikisha statement kwa police station. And the boyfriend kumbe alikuwa na the cousin ile time alirushwa. So the girl tena from nowhere amekuja na ana withdraw the case that I'm like, you know, I'm feeling well, ile mauchungu uchungu sisikii. Then I'm like, mapenzi wewe. We sasa unarudishwa kutupa from 8th floor. Okay, how comes mtu akutupe from second floor ukapona, then you're like unaenda kumtoa tena, so unataka kutupa from 8th floor? Well, let's tell you, once person is toxic, like he'll not change. Anyway, it is your decision, girl.
Anyway, let me ask you this question. What gift can you give to your person?
It depends if can niko na mado.
With what? Sawa, tuseme uko na mado mingi. What's gift?
Saizi. At this situation, I think
No, any situation. You have money, you don't have money, any situation. Like, ni gift gani unaweza gift msee wako?
maybe a car.
Which model?
Saizi what is trending? Saizi people are after Range Rover.
Okay. It's like you're reading the mind of Nandy. We saw that yesterday pale. Aligift Billnass, the husband, a brand new Range. Na akamwambia, baby, I know this is not your dream car, but for now, have that for me. So alipeana speech pale akasema the husband doesn't like parties, vitu kaa hizo and all that, but she thought it was a good thing to do a party for him. And apparently, since I think they got married, the husband was like, I really need a new car, like nini, but shughuli zimekuwa mingi. And recently kuna do umse alikuwa ameweka Billnass like za kubuy gari. So Nandy anasema alikuwa anajaribu imani yake, like akaenda akamwambia, niaje hubby, like would you mind giving me this kind amount of money, like I want to buy, I need to boost something, my business or something, then I'll refund you with time. And then the hubby was like, it's okay, no problem. Mind you, this is the money this person has been as amesave.
Alikuwa amesave ya kubuy gari.
So anasema this is the kind of heart that the hubby has. So I was like, this is the reason why I had to took that money and add more so that I can give him a new brand car.
Wow, that's so good.
Yeah.
Yeah, it's good to appreciate.
Yeah. I'm saying Jacob anasema I'm back from United States. Karibu. Buga amekuwa mwanasiasa bro. I don't think the party will allow him. That is Don Boy. Ameambia Balala. And then Balala amwambia Malala atamwambia amsaidie kurecruit new party members asiende mahali. And then Boy Boy anasema exactly.
Hey.
In fact anatafuta anthem ya chama sahi, ako studio mbaya sana. Ladies in black, hi, that is hi to. I miss you guys. We miss you too. Where have you been? And then Dom anasema hiyo anthem si atasikiza yeye na producer wake kama ngoma zake tu.
Tutasikiza na yeye kama watu wa UDA.
Mko na ubaya huku nje, eh? Mko na ubaya na Buga. Kumbe.
Yeah, and we also think that is Amber Ray. Ako, she's in, but that is a baby shower preparation.
Yeah.
Itakuwa kesho.
Kesho Friday if I'm not wrong.
Yeah, kesho. And Amber Ray is telling us that, you know what, mimba ni ya tajiri, eh?
Yeye alisema niliacha mubaba, sikuacha pesa.
Sikuacha pesa.
Mimba bado ni ya tajiri. Huh?
But sasa mnajua, okay, there's something hapa tupati vizuri. Saizi two people wako kwa mix.
Who and who?
That is a Jimal.
Jimal. But I kind of feel like relationship ya Jimal na Amber Ray Na Amber Ray.
Wangari.
I don't think there's okay, I will say that there's no love there. This guy used to be friends before the date. So I kind of feel like yeah, love didn't do to us, but we can try, like we have friendship, yeah. Because tuliona hawakuachana na ubaya at the end of the day.
But okay. Yeah.
And I kind of feel like Amber Ray anatumia Jimal because tunaona anapata bills through him.
Yeah.
And also Jimal, uliona the other day alikuwa na ile concert nini yake ya football and all that.
Yeah, that is a Jimal confession.
A lot of people knew it because of Amber Ray.
Amber Ray.
The moment I involve Amber Ray. So I kind of feel like it's a win-win for them.
And also tuliona jana Jimal had a message that when someone, mtu kama akungojei, there was this kind of message somewhere that at when nobody wakes you up in the morning, when nobody waits for you at night, when you can do whatever you want, what can you call it? So it's like freedom of loneliness.
Freedom of loneliness.
So it is like, So it is like Wangari, there is something wrong.
Or loneliness. Because after seeing that, a lot of comments were like, but we thought you moved in with Wangari, what happened?
So hapo hivyo ndo tunaona it's like Wangari ndo amngojei kumbe.
So it's like the guy is alone, eh? I'm seeing, KRG uko anaonewa. Buga aenda kalale. That is Jacob. Jacob have been busy a lot. Okay, sawa. Tunaelewa. And then me ni Buga's only friend. Nitamwambia tu kweli kama vile Andrew Kibe aliambia Kothe. Okay. Sawa. Then we have 66 and you. Buga asisikia hii radio station yenu mtakoma kabisa. Asikie mpeleke. We want that, by the way. KRG the Don just joined.
We are tushtue.
Tushtui sisi. Ati I know man is more of a blogger socialite to me. Afungue channel ya umbea tutasupport. And then Domboy ataleta shida mbaya sana. Freedom to me. That is according to the statement ya Jamal pale. Hiyo ya yeah, someone say that freedom to him.
Oh, yeah.
But I kind of feel it's loneliness to him.
Okay. Loneliness.
Me I feel hivyo because if angekuwa na mtu hata angeandika hiyo kitu hapo kwanza first of all. So I think now we are also seeing that according to Google, tunaambiwa social media reports ranks Nigerian singer, that is Davido, and Tanzanians Diamond Platnumz as the top two most talked about musicians in Africa 2023 so far.
Yeah, we saw yesterday Davido had a new song, but within 18 hours ilikuwa na 1 million views.
Yeah, 1 million views. So I kind of feel like nana nini ameachika hapa because when you mention Africa artists, then you must mention Burna Boy.
Okay. But now it's like Davido concerning the song.
The recent situations, na the album and all that.
Yeah, sure.
Okay, we'll see, but Burna Boy still be the Don Boy kama vile tuna support page ya TikTok.
Where? Okay.
Well, okay.
And so guys, I think it's 5:59. We want to get out of the studio.
Anza hii radio station gani? This is RK Radio, my dear. The ability to stay alone shows the ability to love. Okay, Larry. We hear you, we hear you.
And it's been amazing. Our TikTok family, YouTube family, Facebook family, thank you for always being there for the 2 hours. And let's meet tomorrow. Kumbuka this is Way Out 12 show ndani ya RK Radio, na we are always here from Monday to Friday from 4 p.m. to 6 p.m. Have been your host. Hey, yeah.
Don Boy tukimaliza anasema I like his test but kwa ngoma is where we draw the line. Hata yeye anajua asikizangi ngoma zake.
Have been your host, Sharon Bwale. Go follow me on my pages. I love you.
Okay, guys, it's been an amazing 2 hours. Thank you so much, my TikTok family. Starting today, my best fan will be Don Boy. Thank you so much. Ati Bala anasema KRG anafaa baki acting kwa Real Housewives of Kawangware na ile show ya Butita guy. Na Toto.
Okay. Mko na maubad.
Anyway, guys, let's meet tomorrow, same time, same place, different content.
Now.
Bye. Should I say I'm being too? Of course.
And I think we're finishing the song with the, what is that? Kuna matibiti songs zingine and then I'm like,
Wasema tu juange TBT. Accept hiyo tuli accept. Hata ofisi mzima inajuanga hiyo.
oh, kama unajua hiyo lazima uweke beats ndo nijue kumbe ni hii. I know this.
Kila siku ninaumia na mawazo, wapi nitapata mke mwema maishani?
Akinifuta machozi, nikasahau nilipotiwa thamani.